Mimi ni Portus kiongozi.
Ehe.
Na sasa leo nimefurahi sana kukutana na wewe. So nilikuwa nataka nipeleke kwa nyumba at least tujuane 1 2 3 tukiona mechi ya England. Unajua Premier League imeanza.
Lakini haina shida tutaenda, lakini sitakawia sana.
Ah, tuweze kawia sana. So, unajua tukiwa pale tu ni kujibamba, mapiza, smoky nini, si unapendeza ma yogurt na everything.
Eh, nazipenda sana.
Sasa sijali hata chukua time hata.
Okay.
Usio kisha sasa tutajuana mengi kwa nyumba.
Sawa, haina shida.
So, daktari, Habari za siku mingi.
Salama. Ah, salama sana huko.
Niko
Ah, na bado unaendelea kumeza zile madawa ama umehata?
nazimeza.
Unazimeza?
Eh,
Kumbuka ulikuwa na ugonjwa wa kaswende. Na hiyo ugonjwa haitaki watu watembee kwa jua. Inataka watu wakuwe wametembea tu kwa nyumba, umekuwa kwa kivuli.
Sawa.
Unasikia?
Sawa.
Juu ukizidi hivi utakufa. Nakwambia hiyo ugonjwa ni hatari sana, utakufa.
Daktari sasa. Daktari, si hizo vitu ziliisha hospitali bana.
Kisa huyu msichana vile uliambukiza Sharo.
Sasa daktari, sasa hizo vitu zinaingiliaje kwa hii story?
So ulikuja kwa nini?
Sasa kaswende silikuwa ya huko hospitali. Sasa zinaingiliaje hapa?
Si nimekupata sahihi. Lazima ujue hali ya kila mtu, usiambukize kila mtu ana hiyo ugonjwa wake. Hiyo ugonjwa ni mbaya sana.
Sawa.
Na make sure umemeza dawa, umesikia?
Sawa.
God, like seriously kwa ya kaswende.
Anadanganya.
Yaani ulikuwa unataka kuniambukiza mimi.
Ah, kaswende wapi? Huyu anadanganya.
Uko na kaswende unataka kuniambukiza.
Tuambie tu anakutamani tu huyo.
Ah ah, hapana, mimi sitaki story zako.
Ah.
Au nishike meze dawa.